Jamii hii inasema wengi wao wameajiriwa katika sekta isiyokuwa rasmi, hivyo kupelekea kupata mapato yasiyotosheleza. Badi Ali, mwakilishi wa watu wanaoishi na uwezo maalum, amesema kuwa hawana namna ya kuendesha maisha yao.
Walemavu wengi sasa hivi wako katika ile sekta isiyo rasmi ya ajira. Shida ikiwa kwamba ni wengi hawajaweza kufuzu kupata zile nafasi za ajira katika serikali na makampuni. Ni swala zima la upatikanaji wa taarifa mbalimbali ambazo kwamba zingeweza kuwasaidia katika kuboresha maisha yao. Kwa mfano, iko katika ile sera ya asilimia 30 ya zabuni za kiserikali zipewe makundi yaliyotengwa, lakini walemavu wengi wanaishia kuisikia tu, hawajui mchakato mzima wa kuweza kufuata ili kwamba waweze kufaidika na zile zabuni.
Vilevile, mwakilishi huyu amewanyoshea kidole cha lawama wazazi ambao huwaficha wanao na kuwanyima fursa ya kupata elimu.
Bado kuna wazazi ambao mpaka leo karne 21 mwaka 2023 wangali hawapeleki watoto wao shuleni ili wakaweze kupata elimu wanayohitaji ambayo kwamba itawasaidia kuendeleza maisha yao.
Kwa upande mwingine, wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa na ile ya gatuzi kuweza kuwaajiri wahudumu wenye tajriba ya lugha ya ishara.
Ningeomba serikali yetu ya kaunti na serikali kuu at least ijaribu kufundisha wauguzi wa hospitali lugha ya people with disability, ndio hili wapate huduma ya afya ipasavyo, kwa sababu tunaona hapo kuna gap ya wao kupata huduma za afya kutokana jinsi anavyojielezea na daktari hana uzoefu na hiyo lugha, anafanya matibabu ambayo sio.
Ni kufanya ile kwa kimombo anaita sensitization katika community yetu ili waweze kuelewa mlemavu, changamoto zake, uwezo wake na kadhalika. Jamii ikishaweza kukubali na kuelewa uwezo na nafasi ambayo kwamba mlemavu anaweza kufanya katika jamii yake, bila shaka haya mambo yote yataweza kupungua.
Shirika la Naya kupitia afisa wake Mwanasha Mwanyungu amesema elimu kwa jamii hutolewa ili waweze kuwakubali walemavu. Mariam Suleimani, afisa mwenza kutoka shirika hilo, ameisihi serikali kuwapa vipawa vingine walemavu ili waweze kuvitumia mashinani.
Kwa jamii sana sana huwa hawakubali hawa watu wenye uwezo maalum, yani ni kama wanawaona ni watu kando, hawawa include kwenye mambo mengi. So tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kuwa hawa pia ni watu kama sisi.
Wenye uwezo maalum wanapitia ni kuwa wengine wako na NHIF, lakini inalipia tu gharama za matibabu. Unaona vifaa vyao vimevunjika ama vifaa vyao vimezeeka, hawawezi tena kuvitumia, na inakuwa matatizo, inakuwa shida kwao kupata vifaa vingine vya kutumia, manake hospitalini hawapewi tena. Kwa hivyo ilikuwa ni rai kwa serikali kama wanaweza pata vifaa hivi waweze kuvitumia huko mashinani.